Akasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Mzuri kama wewe sijapatapo kuona Muhammad, na mbora kuliko wewe wanawake hawajapatapo kuzaa. Umeumbwa, umeepukana na kila pungufu lililokuwa la aibu, kana kwamba umejiumba mwenyewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu wa la nidda lahu wa la wazira lahu wa la mu'ina lahu الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. Allahumma inna nas'aluka hudaka ya rabbal alamin. Katika aya niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema humpa hekima amtakaye, humpa busara, humpa maneno ya sawa anayemchagua mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na huyo atakayepewa hekima kwa hakika amepewa kheri nyingi. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe tuwe miongoni mwao waliopewa hikma na hatimaye kupewa kheri nyingi. Ni nini maana ya hikma? Kwa kifupi sana wanasema alhikmatu huwa an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi. Maana ya hikma ni kulifanya jambo lifaalo kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Kwa kifupi, definition yake ni refu sana, lakini kwa kifupi ni kulitenda lifaalo kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Kwa sababu unaweza ukalifanya lifaalo lakini wakati ukawa sio ufaao, na inaweza ikawa wakati ndiyo, lakini si jambo la kusemwa katika wakati ule. Kwa hiyo busara na hikma ni kulisema linalofaa kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Hikma ni kheri nyingi kama alivyosema Maulana Jalla Jalaluhu, lakini kwa mtu materialist haoni kwamba hikma ni kitu chochote. Yeye anaona kitu ndiyo kitu kuliko utu. Mtu yoyote mwenye kupenda kitu, dunia na vilivyomo ndani yake, la yulqi balan kwa mambo kama haya tunayoyazungumza ya hekima au elimu au kitu chochote kingine.
Ndio maana kulikuwa na msemo zamani walikuwa wakisema fasahatu Hassanin wa zuhdu ibn Adhamin hikmatu Luqmanin. Ikiwa mtu katika ulimwengu atakuwa na ufasaha kama aliyekuwa nao Hassan ibn Thabit. Sote tunamjua Hassan ibn Thabit ni mshairi wa Mtume Muhammad. Lana aljafanau ghurm yalma'na bidduha wa asyafuna yaqturna min najdatin dama watalidu bani al-anqaa wa bani muharraqin fa akrim bina khalan wa akrim bina ama. Haya ni mashairi alikuwa akiyasema Hassan ibn Thabit, jinsi gani alikuwa mfasaha mpaka watu walikuwa wakimuiga ufasaha wake. Alikuwa fasihi. Inatosha ile kasida ndogo alomtolea Mtume akasema, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Mzuri kama wewe sijapatapo kuona Muhammad, na mbora kuliko wewe wanawake hawajapatapo kuzaa. Umeumbwa, umeepukana na kila pungufu lililokuwa la aibu, kana kwamba umejiumba mwenyewe. Ukachukua kiungo hiki ukasema hiki sikitaki, ukakipachika hiki hapa, ukafanya hivi, kaannaka qad khuliqta kama tashau, au kama ulimwambia Mwenyezi Mungu niumbe hivi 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 hivi. Huu ni ufasaha wa Hassan ibn Thabit. Kwa hiyo wanasema fasahatu Hassanin, uwe na ufasaha kama wa Hassan ibn Thabit. Wa zuhd ibn Adham. Ibn Adham anaitwa Ibrahim ibn Adham, alikuwa mmoja katika wacha Mungu wakubwa huko Iraq, mpaka akawa anapigiwa mfano, umekuwa mcha Mungu na zuhdi unayo kama Hassan Ibrahim ibn Adham. Sasa wewe kama utafungamana na akhlaq au utafungamana na mambo ya ufasaha uwe nayo kama wa Hassan, alafu uwe na zuhdi kama ya Ibn Adham. Wa khattu Ibn Muqlatin. Alafu kulikuwa na mtu mmoja akiitwa Ibn Muqla, alikuwa hodari wa kuandika, akiandika huwezi kuamini kama ni mkono uliandika. Sasa na hiyo na sifa ya tatu nayo pia uwe nayo, ufasaha unao, alafu mkono unaandika vyema na ucha Mungu, yani zuhudi unayo. Kisha akamalizia wa hikmatu Luqmanin, Mungu akakupa cha nne, hikma ya Luqman. Anasema hadhihi kulluha idha ijtama'na fi shakhsin wa kana ash-shakhsu faqiran la yuba'u fi as-suqi bidirhamin. Haya mambo manne yote tuliyoyataja, ukikusanyikiwa wewe unayo na ukapigwa bei marikiti unauzwa, huwezi kununuliwa hata kwa shilingi moja, maanake huna thamani. Kama leo vitu vilivyokuwa ghali kwa sababu ya Ramadhani, lakini mimi nasema hii ghali ndo rahisi. Yule mshairi alikuwa akisema idha ghala shay'un taraktuhu fayakunu aghla ma yakunu idha ghala. Idha ghala shay'un taraktuhu, kikiwa ghali kitu huwa nakiacha, fayakunu arkhas ma yakunu idha ghala. Kwa hiyo ninapokiacha ndo kinakuwa rahisi zaidi kuliko vilivyokuwa kikiuzwa, kwa sababu umekiacha sio ghali tena. Kwa hiyo Ibn Muqla, Luqman, Hassan ibn Thabit, Ibrahim ibn Adham, sifa zao zote uwe nazo wewe, lakini huna kitu, huna hela. Watu hata wakikunadi unauzwa marikiti, huwezi kununuliwa hata kwa dirhamu moja. Nikasema materialist hawafahamu kwamba hikma ni kitu kikubwa sana. Ndiyo Mtume akasema alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha, hekima ni kipotewa cha Muislamu mahala popote akikipata yeye ndo mwenyewe akichukue kwa thamani yoyote. Introduction hii nataka kuongelea suala zima la mtu anayeitwa Luqman aliyepewa hekima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Luqman, sura iliyopewa jina lake, aya nambari 12 mpaka 19, Sanaishu fi dhilali hadhihi alayati alkarimat, insha Allah tutaishi katika vivuli baridi mwanana vya aya hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba uniazime masikio yako, hasa ukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali niazime masikio ya moyo, kwa sababu ndani yake kuna taalimu wa adab yajibu ala kulli muslimin an yataallamaha, ni juu ya kila Muislamu ayafahamu haya. Luqman hakuwa nabii, Luqman hakuwa rasuli, Luqman alikuwa mtu wa kawaida. Ni kipi kilichomfanya Mungu mpaka amemtaja katika Qur'an kama alivyowataja manabii 25 na marasuli? Ni kipi kilichomfanya mpaka sura miongoni mwa sura za Qur'an imepewa jina lake? Bila shaka kuna habari kubwa. Ni nini lililopelekea akatajwa katika suratu Luqman? Hekima aliyopewa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah ameanza hivi mazungumzo hayo. Hakika walaqad, ukiona mahala katika Qur'an walaqad, ujue kuna kiapo, anaapa Mwenyezi Mungu au taakid, anasisitiza masala. Walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tumempa mja wetu Luqmani hekima ile tuliyoitaja. Anishkur lillah, kamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na kila aliyepewa hekima amshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo watu wanajua kwamba wamepewa hekima, kwa sababu arrijalu arbaa, rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fasaluhu. Yupo mtu anajua na anajua kwamba amejua. Wewe mzee, kila unapoona vijana wanakufuata wewe kukiharibika mambo, ujue umepewa hekima. Unawasuluhisha waliogombana, wewe umepewa hekima. Sio kila mtu anajua kusuluhisha, wala sio kila mtu anayejua kuunganisha koo za watu zilizokata, wala sio kila mtu anayeweza kuamua ugomvi na magomvi yaliyozidi katika ulimwengu. Ukiwa nayo tabia hiyo, fa anta hakim, wewe ni mwenye hekima. Kwa hiyo alimun, anajua mtu kama ana hekima. Mtu wa pili, rajulun yadri wala yadri annahu yadri, yupo mtu anajua lakini hajui kama anajua. Huyu ni mwanafunzi wa kawaida. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, yuko watatu hajui na anajua kwamba hajui. Fahadha jahilun faallimuhu, huyu ni mtu wa kawaida anatafuta kusoma, msomesheni. Wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, yupo mtu wa tatu hajui na hajui kama yeye hajui. Fahadha mukabirun famqutu, huyu mtengeni kwa sababu anavuruga na hujipachika vyeo visivyokuwa vyake. Huwa alladhi yuallimu qabla an yataallama wala yakhafu an yandama wa idha athima la yandam, ni mtu ambaye husomesha kabla ya kusoma, na hata akisomesha akikosea hajuti juu ya makosa yake. Alimun jahilun mutaallimun mukabirun. Mwenyezi Mungu anasema laqad walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tulimpa Luqman hekima. Anishkur lillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni moja pia katika hekima, kwa sababu kile ulichokuwa nacho wewe umepewa, alimta annahu min Allah, umejua kwamba kinatoka kwa Allah, hakitoki kwa fulani, hakitoki mashariki wala magharibi wala janub wala shamal, innama huwa min indillah wama bikum min ni'matin famin Allah. Ukanyanyua mikono ukasema alhamdulillah, ukamshukuru Allah. Allah anapenda, anafurahi. Limadha? Wa qalilun min ibadi yashakur, sababu katika waja wangu ni wachache ambao wananishukuru. Kwa hiyo anapotokea mtu akamshukuru Mungu, tayari ni element za hikma. Anishkur lillahi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Waman shakara fa innama yashkuru linafsihi, Na mtu akiwa na ustaarabu na culture ya kushukuru, ajue kwamba anajishukuria nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, na atakayekufuru Mwenyezi Mungu ni mkhwasi, ni tajiri asiyehitaji chochote kutoka kwako, wala shukurani yako haitomzidishia wala haitompunguzia Allah. Hamidun, mwenye sifa za kusifika kila wakati, kila leo, kila siku, mpaka kesho, mpaka siku ya Kiyama. Luqmani ana nini mpaka Allah anamsifu katika Qur'an? Idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni Luqmani alisema kumwambia mwanawe, na kila mmoja amuige Luqmani kwa maneno atakayosema kumwambia mwanawe. Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa chochote kiwacho, kwa sababu shirki ni jambo kubwa, shirki ni dhulma kubwa, unamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza anachomuhusia Luqman mwanawe ni tauhid na adami al-ishraku billah. Na sijui kama imepita katika umri huo ulionao sasa wewe baba, kwamba umeshawahi kukaa na mwanao angalau mara moja ukamuonya juu ya suala zima la shirki. Sijui, jawabu unalo mwenyewe. Sijui kama uliweka kikao kati yako na mwanao japokuwa mkubwa. Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo tunaghafilika nayo tarbia ya watoto hata katika umri mchanga. Kwa sababu baba, unapopokea simu ukajua ni fulani anaipiga, ukampa mwanao mdogo, mwambie baba kaacha simu kwenye chaji hayupo, ujue kwamba umeshampa somo katika maisha yake, na kesho atakudanganya wewe, atakuambia ulipokuwa unanitafuta baba, simu ilikuwa kwenye chaji. Kumbe hakutaka izaj min al-ab ila ibni. Kwa tarbia fi'lan zinatoka kwa wazazi wake mtoto kutokea mwanzo. Ndio wenye kusema, wenye hikma wakasema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talum as-sibyana ala ar-raqsi fi, ikiwa baba mwenye nyumba anapiga ngoma, watoto wakitimka kwa kucheza usiwalaumu, kwa sababu yeye ndo amewaonyesha chuni na furaha au magoma yanavyopigwa, wote cheza. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha wazazi kitu cha kwanza kinachopasa kutiwa katika vichwa na nyoyo za watoto si chochote, ni tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha Mungu na kitu chochote. Suala la shirki sisemi limeenea, nasema limeota mizizi katika majumba yetu. Hawezi mtu kufungua mlango wa duka kama hajafanya shirki. Hawezi mtu kuanzisha biashara ya kuchoma mishkaki kama hajaenda kwa mganga au fundi au mwite utakavyo. Hajaenda mtu kuposa au kuoa kama hajatizama nyota, lini na mwezi gani nifanye harusi hii. Hajafanya mtu jambo bila ya kufanya hatua ya kwenda kwa mganga au kufanya ushirikina kwa njia moja au nyingine. Huku Luqman anamwambia kitu cha mwanzo, mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni dhulma kubwa. Mguu mosi mguu pili, unataka utajiri, unaenda ukuomba kwa mganga. Nimekuja mzee, hali yangu ya maisha ni duni, nataka utajiri. Bango ameliweka pale, tunaweza tukakupa utajiri, tunaweza kukurudishia nguvu za kiume. Na kila mganga utaona nguvu za kiume ndo zimechukua namba 1. Sijui kuna matatizo gani katika ulimwengu leo. Kila bango mganga kutoka Tanga anatibu nini? La mwanzo, nguvu za kiume. Umefika umri wa miaka 80 bado unataka nguvu za kiume, ufanye nini? Lea wajukuu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonyesha mfano juu ya shirki ilivyotawala katika nyoyo ya binadamu leo. Nataka mali kutoka kwako, wakati nyumba yake nguzo yake moja tu inaanguka hiyo. Kama anaweza kukupa wewe mali, si angejeka nyumba yake angalau ya bati, ili apate kukuonyesha wewe kama nilivyokuwa mimi tajiri. Hiki ni kigezo, naweza nikakufanya tajiri baina lailatin wa duhaha.
Lakini hakuweza yeye, atawezaje kukufanyia wewe? Na wewe huna akili, unasema hapa nimeukata fulani huyu, ukienda kwake kun fayakun. Maskini, sifa za Mwenyezi Mungu zote unampa mganga. La tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Na wewe mwanamke kule unataka mahaba na mapenzi ya mumeo, unavaa baibui unakwenda kwa mtu mganga. Amenihadithia mmoja katika watu ambao siwatuhumu katika ukweli. Ananiambia siku moja kuna mwanamke fulani alikwenda kwa mganga, akafanya mambo akaonekana anafanikiwa. Kaja akaonana na shoga yake siku moja, akampa tabu zake zinazomzunguka. Akamwambia, shoga yangu, napata tabu bure, mimi nilikuwa na matatizo kama yako, nilienda mahala fulani, leo hivi unavyoniona mambo yangu yamekuwa supa kwa sababu ya kutoka kule, na wewe ukipenda twende nikupeleke. Kwa sababu mwanamke ametangatanga na shida zile, akamwambia twende, yallah, akaondoka. Kufika kule kumbe kwa mganga, alisema nimemleta shoga yangu, mfanyie kama ulivyonifanyia mimi. Akamwambia sawa. Yule bwana akamwambia basi wewe nenda zako, huyu kishafika. Mwenyeji aliyempeleka mgeni pale akaondoka, akamwacha mganga pamoja na mteja wake. Akamwambia shida zako nimeshazijua, sababu hawa hujitia wanajua habari za ghaibu, wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda pale nakwambia najua maisha yamekuwa magumu. Haya, nani asiyejua kama maisha magumu hapa Zanzibar? Nyumba zote fanya analysis, utakuta 99% watakwambia maisha magumu. Sasa ukienda wewe akisema maisha magumu, sisema sijui kajuaje, astaghfirullah, maskini anakula innocent money. Utaondoka hapo huna kitu, atakufanya vibaya. Akamwambia matatizo yako nimeyajua, solution yake ni ndogo sana. Ingia huko chumbani, vua nguo zote. Anaingia kule, anauliza hizi nguo kuzivua nini kinachokuja baadaye? Baada ya muda anaona mganga anamkamata, anataka kumfanyia machafu. Anambia mganga, imekuwaje? Anasema kwanza, dawa ya kwanza, kuna dawa lazima upakwe na hupakwi dawa hii isipokuwa kwa njia hii. Akamwambia basi leo itakuwa kazi hiyo haiwezi kufanyika kwa sababu niko katika duty, niko katika mizunguko ile ya kina mama. Basi dawa imeharibika, basi kwa hiyo we nenda, lakini ukimaliza tu urudi. Akaondoka bibi huyu, hajarudi tena. Akamtafuta shoga yake, akamwambia umenifanyaje shoga yangu? Akamwambia nini? Unanipeleka kwa mtu anataka kunifanyia maovu kama hivi? Akamwambia mie mwenyewe nilipokwenda nilifanywa hivyo hivyo na nimefaulu. Wewe si unataka kufaulu? Mimi nilivyofaulu nilichofanywa ndo hicho hicho, na leo mambo yangu yamekuwa mazuri. We kama hutaki utajijua. Basi kama kufaulu kwenyewe ndo hivyo, angalau alikuwa kidogo ana akili mwanamke, basi siwezi tena kwenda. Kuna mengi kuliko hayo. Ukishiriki ushirikina utashirikishwa katika vitendo vya ujahilia na viovu. Mwisho utafika pahala mpaka kuku wanaweza wakakucheka unapotembea katika barabara. Shirki billah. Mtume saa sallam anasema alkahinu kadhibun wa in sadaq, mchawi ni muongo hata akisema ukweli. Fahamu kwamba ni uongo mtupu. Na yule mwenye kwenda kwa mganga yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata arrafan au kahinan wa sa'alahu an shay'in wa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakaye kwenda kwa mganga au kuhani akamuuliza jambo akamuamini, amekufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Wanaokufuru ni wengi. Anasema ikiwa mtu atakwenda asimuamini, ameenda tu, basi anasema la tuqbalu lahu ibadatu 40 yawman, sala zake za siku 40 hazitokubaliwa. Umeenda tu hukuamini. Hapo kuna masala madogo. Ndio maana akasema inna dhulma inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhambi kubwa na ni dhulma kubwa. Kwanza unajidhulumu mwenyewe, kwa sababu dhambi ya shirki Mungu haisamei kama utakufa mshirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Mungu hamsamehi mshirikina akifa katika shirki, anasamehe mengineyo. Hata mtume kulikuwa kuna kauli nzito kutoka kwa Allah, anaambiwa bwana mtume, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Hata wewe Muhammad ukimshirikisha Mola wako, amali zako zote tutaziporomosha na utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Hata wewe mtume anaambiwa hivyo. Kama mtume anaambiwa hivyo, je, wewe na mimi? Ogopa sana. Na huyu Luqmanu ilikuwaje akayajua mambo haya makubwa wakati yeye si mtume? Hii inaonyesha wazi kwamba al-aqlu wan-nafsu idha safat wa idha zakat tabi'at ta'alim Allahi wa manahajiha. Mwenyezi Mungu akijalia nafsi yako, nafsi yangu na ya yule, zikiwa safi, nafsi hizi zenyewe kwa zenyewe huokoka zikaenda kule ambako Mungu anataka. Nafsi tu ikiwa safi. Waumini Waislamu wanapokuwa na roho safi, basi kule anakotaka Mungu wenyewe huelekea hata kabla ya kumurikwa, kwa sababu nafsi zao tayari zimekuwa safi. Hata kusema wanasema maneno, ukitahamaka kumeshuka aya inafanana na maneno walioyasema. Kwani Saidna Umar alikuwaje? Anakaa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimefanya observation hapa aliposimama Nabii Ibrahim, lazima tusali hapa. Kwa nini tusisali hapa? Hapa pananijia kumbukumbu nzito sana, mahala pakubwa hapa. Ya Rasulullah, ma darra law sallaita fi hadha almakan, hebu sali hapa ya Rasulullah, tusali na sisi. Mtume anambia mimi sijaamrishwa kusali hapo, nitafanyaje kitu ambacho Mungu hajaniambia? Mara aya inashuka, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mmeona nafsi inapokuwa imetakata, Mungu anaisadikisha maneno anayozungumza. Omar huyo, imeshuka aya. Na sio hilo tu, anakwenda nyumbani kwa Mtume, anaona wake zake Mtume, anasema ingelikuwa mimi ndo nina amri, ingekuwa wake wa Mtume wana nguo zao special wanavaa kuliko wanawake wetu. Iwe kuna tofauti kati ya wake zetu na kati ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikashuka aya ya hijab. Sio hilo tu, wakati watu wanalewa, wanakunywa pombe usiku na mchana, mpaka katika sala watu wanalewa na wanaendelea na sala, inakuwa kichwa chini miguu juu. Mtizameni aliyewasalisha watu siku moja, na Abdullah ibn Mas'ud yupo, amesalisha salatul fajri rakaa 4 kwa sababu amelewa. Alipotoa salamu akawauliza wasalihina, ni kuongezeni? Abdullah ibn Mas'ud akasema, la zadana Allahu min amthalik, Mungu asituzidishie watu kama wewe. Utuongeze nini? Umetusalisha raka 4 badala ya raka 2, alafu unatuuliza ni kuongezeni? Hakadha yasna'u sukr wal khamr, hivi ndivyo ulevi unavyofanya. Omar aliomba dua wakati watu walikuwa wanalewa, akasema Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafia, ya Rabbi, tuteremshie maneno yanayotukataza kabisa kabisa, yasiyokuwa na kiza juu yake kuhusu suala la pombe, ya Rab. Baadaye ikashuka aya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuh. Maneno yanashuka vile alivyotaka Umar ibn al-Khattab. Na mara nyingine Mtume anataka kumsalia mmoja katika wanafiki salatul janaza, anamwambia ya Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Unamsalia huyu, unakumbuka huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikufanyia nini? Kumbuka alivyomtuhumu mkeo, kumbuka alivyotia shaka kati ya Waislamu, kumbuka alivyopiganisha watu, kumbuka alivyowaita Ansar kilab, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Leo unataka kumsalia ya Rasulullah? Mtume anasema sijakatazwa. Anataka kusali, ameshuka Jibril, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimsalie mmoja wao katika hao wanafiki abadan. Mtume anaondoka, anasimama kaburini, anashuka Jibril, wala taqum ala qabri. Umar anasema neno linashuka, aya zimeshuka za binadamu anavyoumbwa.
Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin fakhalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Wakati watu wanaandika wahi huu, walipofika hapa jinsi ya steji za kuumbwa mwanadamu, Saidina Umar akasema, wallahi hivi kama ndo binadamu anavyoumbwa, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Mtume anamwambia Umar, umejuaje? Hakadha unzil, andika hivyo ndivyo aya ilivyomalizikia, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hizi nyoyo zimemtambua Mwenyezi Mungu zikawa safi, zinaweza zikafanya kitu wala sio wahi, lakini wahi ukashuka kwa ajili yake. Ndio maana Saidina Umar wala hakuwa na ugomvi na watu. Watu walikuwa na ugomvi naye ni mahasidi zake tu, wasiopenda kuona mazuri kwa mtu yoyote mwingine. Hata alipooa wake zake, alikuwa na wake Sayyidina Umar, mmoja katika wake zake ni binti wa Sayyiduna Ali, anaitwa Kulthum ibntu Ali. Sikiliza, ilipokuwa anataka kwenda kumuoa ilifanyika nini? Anakwenda anambia, ya Ali, zawijni bintak Umma Kulthum, nimekuja niozeshe binti yako Ummu Kulthum. Sayyidina Umar anamwambia Ali ibn Abi Talib, binti yako namtaka awe mke wangu na kuomba niozeshe. Umar anataradhilia. Sayyidina Ali akamwambia, innaha saghira ya amira almu'minin. Wakati huo ni amiri almu'minin. Innaha saghira, huyu bado mdogo, hajafika kuolewa amiri almu'minin. Amiri almu'minin anasema, wallahi laysat bisaghira, si mdogo huyo, tayari kisha kuwa mke anafaa. Zawijiniha ya amira almu'minin, niozeshe. Akamwambia Ali, zamani niliyekania katika moyo wangu kwamba itakapofika watoto wangu wanataka kuozeshwa, nitawaozesha ndugu watoto wa ndugu yangu Jaafar aliyekufa katika vita vya Mu'ta. Sasa na Ummu Kulthum nimemweka atakuja kuolewa na watoto wa ndugu yangu, yani bani ammi zake. Akamwambia Ali, mimi kila nitapotizama hadithi ya Mtume inayosema kullu sababin wa nasabin yanqati'u yawma alqiyama illa sababi wa nasabi, nasaba zote zitakatika siku ya Kiyama, sababu zote zitakatika siku ya Kiyama, isipokuwa sababu yangu Mtume na nasaba yangu haitokatika. Mimi utakaponiozesha binti yako ni nasaba hiyo ya Bwana Mtume, kwa sababu Ummu Kulthum kazaliwa na Sayyida Fatima, Fatima kazaliwa na Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo nasaba yangu nitakapomuoa huyu lan yanqati'a abadan, haitokatika, kwa sababu ni nasaba ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotajiwa hadithi hizi, Sayyidina Ali akalainika moyo wake, akasema basi sawa, saursilu ilaiha, nitamtuma binti yangu, saursiluha ilaik, nitamtuma nyumbani kwako, atakuja. In radita biha zawajtuka biha, zawajtukaha, ukiridhika naye nimekuozesha, kama hujaridhika baada ya kumuona, maana mara nyingine watu hutaka kuoa lakini hawajaona, basi utatuambia. Akasema sawa. Yuko nyumbani amepumzika Umar, Ummu Kulthum anagonga, amechukua nguo, ametumwa na baba yake, anamwambia ya Umma Kulthum, idhhabi bihadha thawbi ila amiri almu'minin fa in aradaha, muulize nguo hii babangu amenipa, unaitaka? Ukiitaka nipe jibu, kama hajaitaka pia akuambie. Na hawa ni watu waliopewa hikma vile vile. Hakumtuma kumwambia nenda, Umar anakutaka, katizame kama akakupenda au vipi, aje atuambie. La, hii nguo muulize babangu amenituma, unaitaka au huitaki? Basi alipokwenda akamwambia Amira almu'minin, inna abi yursilu ma'i hadha thawb, anakuuliza aturiduhu, unaitaka au huitaki? Akamwambia la, mwambie baba yako, laqad radina bihi, tumeridhika nayo hiyo nguo. Akarudi nyumbani Ummu Kulthum maskini hajui nini kinaendelea. Kufika akamwambia ya abati qad radiya amirul mu'minin bihadha thawb, ameridhika nayo nguo hiyo. Lakinani raaitu ajaban, nyumbani kwake mimi niliona ajabu. Nini umeona mwanangu? Anasema lamma waqaftu amama Umar Kana la yanzuru ila thawbin wa innama kana yanzuru ilayhi. Nilipofika kwake hata nguo yenyewe ulionituma alikuwa haitizami, ananitizama mimi tu. Sasa mimi sikufahamu anaangalia nguo, ananitizama. Akili inaanza kusearch, inafanya kazi. Mdogo, lakini anasema mbona akinitizama mimi zaidi kuliko nguo ulionituma kwa ajili yake? Akamwambia, binti yangu, huwa zawjuk qad zawajtuki biha, nimeshakuozesha, huyo ni mumeo tayari, umeshaolewa na Amiri al-Mu'minin. Akamchukua akaenda naye nyumbani, akaishi naye. Ninachotaka kukuambia, maisha ya Umar ibn al-Khattab na Ummu Kulthum binti Ali ibn Abi Talib yalikuwa sio ya kawaida, kwa sababu ilifika wakati Ummu Kulthum alipeleka kidani kama zawadi kwa mfalme Malkia wa Rum. Herakla yule malik alikuwa na mke wake. Ilikuwa kawaida wale wajumbe wanapotumwa wanapelekeana zawadi. Basi Ummu Kulthum akamtafutia manukato, udi, nini, vitu kama vile, akampa yule mjumbe ampelekee queen kule wa Herakla au Hercules wanavyomwita. Alipofika kule mwanamke akapenda zawadi zile, na yeye akamletea Ummu Kulthum kidani kizuri ili iwe zawadi, anamlipa. Ilipofika Saidina Umar akatangaza as-salatul jamia salatul, watu wakaingia msikiti. Kuna nini? Kasali rakaa mbili. Baadaye akatoa khutba akasema, kuna jambo nataka mnishauri. Jambo gani? Zimeletwa zawadi kutoka Rum, na hizo zawadi nimeambiwa za mke wangu Ummu Kulthum, lakini nataka munipe rai zenu nyinyi kama Waislamu, kweli ana haki ya kupokea zawadi hizi Ummu Kulthum au tuzipeleke katika baiti mali almuslimin? Nusu akasema haki yake, maadamu kapeleka zawadi apewe haki yake. Hata kitu kidogo kama hichi Amiri almu'minin akiwauliza Waislamu. Nilisikia siku moja katika ZBC mmoja katika mawakili akizungumzia habari ya mambo ya utawala na zawadi wanazopewa viongozi. Akasema hii ya kwangu kwa sababu nimepewa ni zawadi yangu, na hii ya hivi na hivi, kwamba ni njia moja katika rushwa, ruzuku au zawadi, na hiyo zawadi iwe kima kiasi gani? Maana mtu anaweza akapewa zawadi kuliko ile project iliyokuwepo. Na mambo kama haya yametawala katika ulimwengu, na haya yalikuwepo kutokea wakati wa Bwana Mtume. Zawadi zinakuja, lakini zawadi hizi vipi zilikuwa zikipokewa? Na Mtume aliwahi kumkaripia mmoja katika waumini aliyetumwa Bahrain kuleta mali, aliporudi akagawa, akasema hiki ni chenu na hiki nimepewa mimi kule. Mtume akasema ala jalasta fi baitika, ungekaa nyumbani kwako kwa babako na mamako ungeipata hii? Baada ya sisi kukutuma wewe kule ndo umeyapata hayo yote. Ndo mathalan bi mathal, yale alikuwa akiyazungumza pale kwenye television ndo yale yalikuwa, kwa sababu wewe usingepewa cheo hicho, hiyo zawadi isingekufika. Sasa zawadi kiasi gani ndo una haki ya kuichukua wewe, na iwe percent gani ili ipate kuingia katika daula? Basi Umar anatangaza, jamani, mali hii ina haki ya kuchukuliwa na mke wangu au niipeleke katika baiti mali muslim? Mpe mke wako. Akasema la, ar-rasulu rasulul muslimin, mjumbe aliyekwenda ni mjumbe wenu Waislamu, na kazi iliyofanywa imefanywa na Waislamu. Kwa hiyo hii ya Ummu Kulthum itakwenda katika baiti mali almuslimin, mimi mwenyewe nitatafuta njia ya kumlipa kitu kingine kutoka kwangu mimi mwenyewe. Watu wakazunguka nyuma huko kumtizama Ummu Kulthum kama kanuna au vipi, mumeo anakufanyia haya, hata haki zako anakunyima. Kufika wanamuona anatabasamu, anacheka, anasema mmekuja kutizama kipi kilichonikera katika hayo? Hakinikeri kitu kutoka kwa Umar. Mtume alikuwa anasema inna Allaha wadaa alhaqa ala lisani Umar fahuwa yantiqu biha, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar, anachokisema ni haki, alivyohukumu hivyo ni sawa sawa, wala sina majonzi juu ya vitu wala kidani wala kitu chochote kingine. Mimi sio materialist, mimi naangalia utu. Na huyu mtu alikuwa akifahamiwa na Qur'ani inashuka inamsupport. Chochote atakachoamua huyu hakiwezi kuwa batili, hakiwezi kwenda kinyume. Kama ingekuwa wakati ule wa Mtume, huyu sasa hivi angesapotiwa na aya za Qur'an.
Siku miongoni mwa siku Saidna Umar anazunguka katika mitaa ya Madina, anamuona bedui mmoja analia kwa ghamu, anampa salamu, anaitikia. Anamuuliza, mbona hulali usiku huu, watu wamelala? Kawaida yake Umar anatembea usiku. Anamwambia, nimeingia hapa mgeni, nimesikia Amiri al-Mu'minina Umar anatoa ruzuku kwa watu Waislamu, nimekuja na mimi sina kitu nipate chochote. Lakini hamjui kama Umar mwenyewe ndo huyu. Akamwambia, sawa, mbona nasikia sauti kwenye hema lile? Asema, hadha sautu alladhi tasma'uhu anina zawjati laqad taraqaha almakhad, hiyo sauti unayoisikia ni sauti ya mke wangu, yuko katika uchungu wa kuzaa. Hapa unavyoniona nimeemewa, sijui nifanye nini, hakuna mpokezi, hakuna mwenye kumsaidia, mimi ndo mwanamume, sijui chochote kuhusu habari ya kuzaa. Sasa nifanyeje? Sina la kusema. Omar kageuza pale pale nyumbani kwake, anamwamsha Ummu Kulthum binti Ali. Usingizi sio kitu cha mchezo, lakini anambia amka, ananyanyuka. Tunakwenda wapi usiku? Husema chukua vyombo vyako vyote vya kumpokea mzazi. Amechukua nguo, amechukua na unga, amechukua na chakula, twende. Wamekwenda, hakuna wala kuuliza suala kinyume na vile anavyotaka. Naam, wamefika kwenye hema, wameingia ndani, akamwambia mshughulikie huyo mpaka azae. Umm Kulsum anamshughulikia mpaka anazaa. Omar wanapika uji pamoja na Bedui. Bedui anafurahi, anaona kesho nikienda kwa Omar mambo yangu yatakuwa supa, ikiwa raia wake wako hivi, yeye mwenyewe atakuwaje? Kumbe ndo mwenyewe. Wamemaliza kupika uji, sasa sauti inatoka kwenye hema, sauti ya Ummu Kulthum anasema, ya amira almu'minin abshir sahibaka bighulam, ewe amiri almu'minin, mpe bishara rafiki yako kwamba amepata mtoto wa kiume. Amiri almu'minin, yule bwana amiri almu'minin, amiri almu'minin ndio mmoja tu, Umar ibn Khattab. Hivi anayenishughulikia hapa kunipikia uji ni amiri almu'minin, na aliye ndani anamkagua mke wangu ni mjukuu wa Mtume. Bahati gani mimi niliyoipata? Karibu azimie, akamwambia usizimie, kesho njoo kwa amiri almu'minin, atakusaidia kila kitu chako. Hakikisha anakula huyo, unampa uji, anamwambia mkewe, na baadaye hakikisha kila kitu kinakuwa sawa huko. Sisi tunazungumza hapa mpaka alfajiri, wakaondoka wakarudi nyumbani, mtu na mkewe. Wakirudi furaha imeenea. Akiulizwa maisha yako yalikuwaje na Umar wakati Umar amekufa, ameuliwa na Almajusi, anasema maisha yetu na Umar sivyo watu wanavyofikiria, kwa sababu watu walifikiria Umar namna alivyokuwa, hata kuoa alikuwa wake hawamwezi kwa sababu ya ukali wake. Ukali, naam, kila kitu nipe ya Rasulullah nikate kichwa. Lakini kwa Ummu Kulthum wala alikuwa hatamani kukata kichwa cha mtu, ilikuwa ametulia kwa sababu ni rahim mbele ya watu wengine. Hivi nataka kusema kitu kwamba nyoyo zikiwa safi zinasema maneno Mungu anayakubali, hata sio Qur'ani, lakini zinakwenda katika manhaji ya Qur'an. Luqmanul Hakim anasema ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya la tushrik billahi inna ash-shirka la dhulmun adhim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard Yati biha Allah inna Allaha khabirun inna Allaha latifun khabir. Ya bunay, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ni dhulma kubwa. Baadaye katikati ya maneno ya Luqman kuna maneno mengine ambayo wala hakuyasema Luqman, anayasema Mungu sasa, lakini ameyapenyeza katikati ya maneno ya Luqman, kama ilivyopenyezwa wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, baina ya aya za saum. Angalia Allah alivyokuwa ni mzuri wa kueleza jambo. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wa idha sa'alaka ibadi anni. Baadaye uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum. Hii aya hii ina maana gani kupenyezwa katikati ya aya za saum? Kwa sababu wakati wa kufunga usisahau kuomba dua, kwa sababu Mtume anasema watu watatu hazirudishwi dua zao: imamun adil, saimun hatta yuftir, wa da'watul madhlum. Kiongozi mwadilifu akiomba dua, dua yake inapita, lakini sharti yawe mwadilifu. Mtu aliyefunga akiomba dua inakubaliwa, lakini afunge, sio afungashe. Alafu mtu wa tatu ni huyu ambaye tunamzungumza hapo, imamun adil, saimu hatta yuftir, da'watul mazlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Watatu kama wale watatu wengine, thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawma alqiyama, watu watatu hatuwaangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wala yukallimuhum, wala hatuwasemesha, wala yajma annahum maa alamilin fayudkhilahum an-nara awwala ad-dakhilin, atawakusanya awaingize motoni mwanzo wao. Watu watatu nani na nani? Malikun kadhab, kiongozi muongo. Kiongozi muongo, mfalme au raisi au waziri au mtu yoyote, kiongozi muongo, kwa sababu hana haja ya kuwadanganya raia zake, yeye amewamiliki. Sasa ni kitu gani kilichompelekea kutafuta uongo wa kuwadanganya raia zake? Anacho kila kitu yeye na wamewamiliki wao, hakuna dharura ya kuwadanganya. Akiwadanganya hasemeshwi na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu wa pili, mtu mzima mzinifu, mzee mzinifu. Yeye kishakuwa mtu mzima, lakini bado anataka kuzini tu kila pahala. Zinaa kwako wewe mzee ni haramu mara nyingi kuliko ilivyokuwa haramu kwa watu wengine. Kwa kila mmoja zinaa ni haramu, lakini kwa wazee ndo haramu wake ni mkubwa, mpaka ikafika hadi, ziangalie hadi katika Qur'an. Shababu wanapigwa bakora 100, kama we ni muhsini unapigwa mawe mpaka kufa, na ukiwa mzee zaidi wewe ni mtu mwingine, ulipaswa kuwa na haya. Allah anasema istahi minni fa inni astahi mink, nionee haya wewe mzee, mimi nakuonea haya wewe kukuandikia dhambi sasa hivi. Lakini wazee wengine wakipita watoto wa kike wanauma vidole, wanasema zama zimepita, ingekuwa zama zangu hizo. Zama zako zipi wewe? Ona haya, tubu, kwa sababu wakati sasa hivi sio wa kukumbuka machafu na maasi. Tub ila Allah. Mtu wa tatu ambaye Mungu hatomtizama, wa faqirun mutakabbir, maskini jeuri. Mtu mmoja aliniuliza siku moja, na huyu maskini jeuri ana matatizo gani? Maskini jeuri, na kwa sababu yeye ni maskini na ni jeuri, na watu huona hii ni sifa. Utaona bwana, mimi maskini lakini maskini jeuri. Kumbe Mtume akasema maskini jeuri motoni, na yeye anataka kujibarikia kwenda motoni. Manake wewe ukiwa maskini usiwe jeuri, kwa sababu ukiwa jeuri hata zile njia za kupewa zaka unakuwa unazifunga mwenyewe. Fulani nimpe, hapati chochote, jeuri kweli kweli yule, kwa sababu wewe mwenyewe umezifunga njia hizo. Maskini hawe jeuri, kwa sababu tajiri ndo anakuwa jeuri. Lakini hii si wasia kwamba matajiri wawe majeuri. Mwenye elimu ndo anakuwa jeuri, mwenye neema, kwa sababu zile neema alizokupa Mungu ndo zinakupelekea wewe kutakabbar. Sasa wewe una nini mpaka unakuwa jeuri? Wale wenzako wanakuwa majeuri kwa sababu wamemiliki, wamekuwa matajiri, wamekuwa na jeuri, hawaambiliki, wanaona wanaweza wakamnunua kila mtu.
Wanaweza wakafanya wanavyotaka kwa sababu ya mali zao. Jeuri imekuja. Sasa wewe mwenzangu huna kitu, jeuri inakujaje? Wewe unakwenda motoni. Kwa hiyo hawa watu wote ni watatu kwa watatu. Ikiwa mtu ambaye anaomba dua katika mwezi wa Ramadhani inakubaliwa, atakayeacha ameacha msingi mkubwa katika misingi ya haya mambo. Ndio maana dua ikaingizwa katikati ya saum, kama hapa zilipoingizwa aya za mzazi na mwanawe, wawasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahn. Hapa haikutajwa amehusiwa nini. Katika aya nyingine ihsana, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidain ihsana wawasaina linsana biwalidayhi husna. Hapa haikutajwa kahusiwa nini, wawasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan. Tumemuhusia wema huyu mwanadamu kwa wazazi wake, mama na baba. Mama amembeba katika tumbo lake, wahnan ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu. Kila tumbo likikua anazidi kuget weak na dhaifu na dhaifu na dhaifu, na mpaka atakapokuzaa wewe. Na wengine hula mpaka matope, kwa sababu ndo wewe umo ndani tu, umebadilisha mazingira yote yake, akachukia vitu alivyokuwa akivipenda kwa ajili yako wewe. Anatapika usiku kucha mpaka anamalizika damu na maji katika mwili wako kwa ajili yako wewe. Akikutuma unasema na wewe biasha umezidi. Biasha ndo mamake mtu huyo. Mnatuma kisaikolojia, unatuma lakini Mwenyezi Mungu anasema huyu mama tumekuhusia umfanyie ihsani. Siku moja Mtume alimuona mtu amembeba mamake mgongoni, anatufu naye Alkaaba, anamfanyisha tawafu juu ya mgongo. Akaenda kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ya ummi, huyo unayemuona juu ya mgongo wangu mamangu, hal tarani anni qad wafaitu haqqaha, unaona vipi nimeshalipa yale yote aliyonitendea yeye kwa hili? Yani anataka kumlipa mamake alombeba miezi 9 tumboni, yeye kambeba mara moja tu mizunguko 7 katika Alkaaba. Anaenda kwa Mtume anajinasibu kwamba amemaliza. Mtume anamwambia walau wafra, hata moja hujawahi kulipa katika yale aliyokufanyia mamako. Achilia hayo, bado unafanya hivyo, kwa nini yote haya? Naam, liannaha kanat turabbika wa anta saghir wa tatamanna laka albaqa, alikuwa akikulea na wewe ni mdogo, anatamani ukue. Ama anta fatamal laha hadha wa tatamanna laha alfana, wewe unamfanyia haya lakini unatamani atakufa lini upumzike. Sasa kuna tofauti hapo. Yeye akitamani ukue, wewe unatamani kizee hiki kina roho ya paka hakifi, tunauguza tu sisi mpaka unamuombea afe. Nimechoka mie, nimechoka ya Rab, kwa sababu hutaki kuzoa choo, hutaki kufua mikojo, hutaki kumkosha, hutaki kumlisha, hutaki, umechoka. Lakini Allah anakuambia wawasaina, tunakuhusia wewe mwanadamu, biwalidaihi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu, na kumwachisha ziwa, fi amain, katika miaka miwili, anishkurli waliwalidaika, nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Angalia, shukrani ya Mungu imeunganishwa na ya baba na mama. Kama utasema namtambua Mungu tu, Mungu peke yake, baba na mama wanikome, watajua mwenyewe watakavyofanya. Mungu anakuambia bado, mpaka shukrani yangu na ya wazazi wako pamoja. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'hum. Kweli tauhidi ni kitu muhimu sana, na kweli wazazi ni watu muhimu sana, lakini wakikushurutisha kuniasi na kunishirikisha, usiwasikilize wazazi wako. Tauhid lazima iwe first. Mambo mengine yote kama watakulazimisha ya ushirikina, fala tuti'huma ilayya wasahibhuma fi dunya ma'rufa ilayya marji'ukum, kwangu mimi mtarudi wewe na wazazi wako. Sasa kila mmoja ana kaburi lake na kila mmoja atajibu mwenyewe maswali yake. Sahibhuma fi dunya ma'rufa, na kaa nao vizuri wazazi wako kwa wema katika hii dunia, hata kama si Waislamu. Wa in jahadaka, aya hii ulama tafsiri wanasema ilishuka, kulikuwa kuna kisa Saad ibn Abi Waqas, mjomba wa Mtume, aliposilimu mama yake alipinga kusilimu kwake, Akamwambia, wallahi umesilimu mwanangu wewe, ukaacha dini yangu, na mimi ninaapa lan akula walan ashraba, sitokunywa wala sitokula maisha yangu yote, hatta amut, mpaka nitakapokufa, wa hatta tauda ila dinik, labda urudi katika dini yako ya zamani. Lakini maadamu umemfuata Muhammad, sili sinywi, nitakufa. Wa hatta tataayara baina alibadi abada dahr, na nitakapokufa mimi utakupata aibu kote utakakokwenda. Utakapopita watu watasema hadha qatilu ummi, huyu ndo alomuua mamake, huyu ndo alomuua mamake, huyu amemuua mamake. Kila unapopita wewe, Saad, rudi katika dini yangu, mimi nitakufa. Saad akaondoka, anafikiria mama na dini, akaona hapana. Akarudi siku ya pili, akamwambia ya umma kuli washrabi, ewe mama, na kuomba kula na kunywa. Fa ana lan auda ila dinik, mimi sitorudi huko ulikotoka. In akalta wa in lam taakul, ukila na usipokula sirudi. Hii nakupa very polite notice, nakuambia kula. Ikiwa unataka mimi nirudi huko sitorudi. Kisha akammalizia jambo moja kubwa kuliko yote, akamwambia wallahi mama, kula, mimi naondoka. Mama akabakia usiku, mchana, siku ya pili, mpaka akawa hawezi kusimama kwa njaa. Saadi akarudi. Watu naomba, bwana mamako anakufa, msikilize mamako, utaua, utaua Saad. Saadi anakuja anamwambia mamake, ya umma, wallahi law kanat fiki mi'atu nafs wa kharajat nafsan nafsan ma taraktu dina Muhammad. Mama, ungekuwa na roho 100, acha moja, ikatoka moja baada ya nyingine, mimi siachi dini ya Muhammad. Kula utakufa bure, kwa heri, naenda zangu. Zikashuka hizi aya, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Kweli alikubeba dhiki juu ya dhiki. Wa hamluhu wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Lakini wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikulazimika kunishirikisha mimi kwa kitu chochote, usiwasikilize wazazi wako. Usiseme bwana Qur'ani imehimiza baba. Nakwambia kaniletee gongo nusu kilo, unamletea. Hapana, mwambie hii ni ulevi na Mungu amesema haramu. Nenda kafanya shirki, fanya yote, unakataa kwa sababu unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuti'huma ilayya marji'ukum, nyote mtarudi kwangu. Fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, mimi ndo nitakupeni habari kwa yote mliokuwa mkiyatenda. Akhawati, ikhwati, ndugu zangu Waislamu, mimi katika suala zima la wazazi kila ninapolizungumza naiona ni bahari ambayo haina ufuo, baharu la sahila la. Najua kwamba katika zama zetu za leo haki za wazazi zimevunjwa. Kama alivyokuwa anamsikiliza mtoto kumsikiliza babake Luqman, ni wajibu kwa kila mtoto amsikilize baba yake. Ukiona baadhi ya watu wanateleza tu katika maisha yao, wanakwenda mpaka we unashangaa, usishangae nyuma kuna mzazi aliyekuwa akitiiwa na mtoto huyu, hajasema neno limetekelezwa. Na watizameni wanaoharibikiwa na maisha yao, watizameni walivyokuwa wanaishi na wazazi wao. Wazazi, ikiwa Mungu ameweka shukrani zake pamoja nao, mshukuru almun'imu alawwal, mwenye kuneemesha wa kwanza. Usome lazima fiqhul aulawiyya, kisha almun'imina thaniyin, watu wa pili wanaokufeva wewe na kupa in'am, baba na mama. Waqadha rabbuk, baba na mama ni watu muhimu, ni hatari mno. Leo wamedharauliwa. Kuharibikiwa kwako kwa sababu umekosa heshima kwa watu wawili hawa. Unaambiwa hata kumtizama mama, mtizame kwa jicho la huruma, la mapenzi, la kujiamini. Maana haya macho haya yana message na masikio. Masikio ndio kitu muhimu, ndio maana kinazungumziwa mapema. Ukiona watu wamefahamu, ujue wamelitumia vizuri sikio. Mwenyezi Mungu anasema qalu sami'na Wa ata'na, baadaye wanasikia kwanza ndio wanatii. Kiungo muhimu sana hiki ambacho huwa kinafanya kazi hata mtoto hajazaliwa. Na watu waliposikia Waislamu wanazungumzia kwamba mtoto anasikia hata akiwa katika tumbo la mamake, waliona maskhara, wakasema tufanye majaribio. Wakamchukua mwanamke mjamzito wakamweka katika chumba, wakamchukua na mwingine wakamweka katika chumba kingine. Mjamzito mmoja wakamuingizia typewriter zile za zamani kubwa, ile ukigonga hivi unasikia kama kiama. Basi akawa yule mama anapigiwa ile tu typewriter zile, anapigwa anapiga piga tu mpaka siku ya kujifungua. Na yule mmoja hakuwekewa kitu. Wakaja sasa wakawaleta hawa watoto. Baada ya kuzaliwa, yule mtoto alokuwa mamake akipigiwa typing ile typewriter anapiga, akipigiwa ile anacheka, ana smile. Akachukuliwa yule mama ambaye hakuwekewa typewriter ile, akipigiwa yule mtoto analia. Maana yake nini? Wakasema yule alikuwa anacheka kishaizoea, siku zote alikuwa anaisikia katika tumbo la mamake. Na yule alikuwa analia yule mageni kwake, hajawahi kusikia vitu kama hivyo. Wewe ushahidi kamili kwamba kumbe binadamu masikio yake haya yanafanya kazi hata akiwa katika tumbo la mamake. Ndio maana katika Qur'ani ikitajwa hawas, viungo hivi vya hisia, sikio litakuja mwanzo. Huwa alladhi khalaqakum wa ja'ala lakum as-sam'a, linakuja kwanza sam'a wal absara wal af'ida. Qul inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kila ikipotajwa hawas natajwa sikio kwanza. Na generation inayotumia masikio ni bora na huwa sikivu kuliko generation inayotumia mimacho. Na watoto wanaotumia macho sana ni watoto watundu, ni watoto hawana adabu, ni watoto hawasikilizi wazazi wao, ni watoto ambao wanashinda katika baadhi ya mambo mengi kutofahamu, kwa sababu kazi yao ni kuona tu. Na maana ya kuona ndo leo tunaona kwa wingi matelevisheni yaliyojaa, mtoto na kuwa jilun basari, macho tu anatumia. Tom and Jerry kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na Tom and Jerry anamfundisha kwamba tit for tat, atakaye kufanya hivi mfanye na vile, zaidi ya vile. Ye kutwa anaona tu, hasikii. Na vitu vinginevyo zaidi ya vile. Ukimwambia baba nenda chuoni, naumwa, kumbe haumwi, anakudanganya. Umeenda wapi? Nimeenda fulani. Ni jilun basari, kwa sababu wameona tu hawa, hawajasikia. Kuna msikiti mmoja nasalisha alfajiri, napokwenda nawaona vijana wamekuja na wazazi wao, wako chini ya ngazi kama vile imamu anasali mpaka aende mtu awame. Kila siku daily, imekuwa daily routine, kila siku ndo hivyo hivyo. Kama hajaenda mtu kuamsha, wametoka nyumbani, wamekuja, wameingia msikitini, wameingia chini ya ngazi, wanalala. Imamu anasalisha mpaka salamu alaikum, wanaamka wanarudi majumbani. Mzazi maskini anafanya bidii, anawaamsha, amkeni tunaenda msikitini. Wakija msikitini wanaingia chini ya ngazi wanalala. Na ule msemo unasema tastati'u an ta'tiya bifarasika ila shati'in nahr walakin la tastati'u an turghima alfarasa min ashurbi min alma. Unaweza kumleta farasi katika ukingo wa mto, lakini huwezi kumlazimisha farasi kunywa maji. Wamemwamsha lakini hawezi kumlazimisha kusali. Baba hana habari, anafunga sala, nafikiri watoto wamo, kumbe wamelala. Umejitahidi kiasi. Hii ni jilun basari, ni viumbe waliotumia macho zaidi, na bado tunatumia macho. Hizi simu ambazo tunaziabudu sasa hizi, tizama mahala walipokaa vijana matineja watatu, wanne, watano, kila mmoja yuko busy na simu yake. Salamu alaikum. Poa. Salamu. Hata salamu hajui aitikie vipi. Usiku kucha anakesha. Katuma kwa huyu WhatsApp, katuma kwa yule tango, kaongea na huyu Viber, kafanya na huyu balaa chungu nzima. Kisha vitu vingine vichafu vichafu wanapasiana. Namna tunavyopenda kheri, mtu akipata mambo machafu katika simu yake anampelekea na mtu mwingine, inaenea inaenea. Na Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Watu wanaopenda uchafu uenee kwa waumini, wanapenda tu wao, hawafanyi, wanapenda tu uenee, wana adhabu kali siku ya Kiyama. Adhabu kali. Pelekeaneni tu machafu. Tizama mshikaji, mshikaji, tizama, angalia, fanya kitu fulani, niletee nini, angalia hichi, angalia vile. Yote hayo yanaingia katika wanaopenda.
Kwa sababu kama upende ungezuia ukasema ittaqillah, usilete message kama hizi, machafu kama haya, vitu kama hivi, acha, koma. Leo katika kitu cha kujizuia zaidi, sio kuzuia macho, ni kuzuia hivi vidole hivi kufanya kazi na kubonyeza dijitali hizo, kupelekea na vitu visivyokuwa vya maana. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, jilun samaa inatakiwa. Macho haya, macho habari yake ni kubwa. Hata Mtume aliambiwa wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, watakudondosha kwa mimacho yao au makafiri, ewe Muhammad. Lakini kwa elimu, kwa kutumia masikio wamechukua kila kitu. Ikhwata al-iman, tumsikilize mzazi kwa masikio ya kusikia. Hata Mwenyezi Mungu amelisifu sikio akasema, inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkira wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Haya mambo yasikike na sikio lenye kusikia. Sikio. Na mashirikina na wanafiki walikuwa wakimuita Mtume sikio, wanamuita Muhammad udhun. Hawakujua kumbe wanampa sifa. Mtume anaambiwa na Allah, qul udhunu khairin lakum, waambie ni sikio bora, kwa sababu walikuwa wakimsikiliza kila mmoja, anamsikiliza kila mmoja. Hata wanafiki wakija wanatoa habari zao, nyumbani hakuna mtu, siwezi kwenda katika jihadi. Mtume anasema haya, kakae. Tumemdanganya sikio, anasikia kila kitu, kila mmoja anamsikiliza. Kumbe ndo tabia zilizokuwa njema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anatumia vizuri sikio lake. Sikio hili hata Waswahili wamelitambua wakasema sikio la kufa halina dawa, kwa sababu lishakufa. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, umesikika kama utasema na sikio lilo hai, lakini masikio yaliyokufa yatakusikia vipi? Haya tunayoyazungumza, wengine wanaona kama tunaporoja, wengine wanaona kama lakini sikio ndo lililokuwa lina hukumu haya tunayoyazungumza. Sikio ndo linachuja, linasema alhamdulillah, au sikio linasema hayana maana yoyote, au sikio hilo ndo linakubali, na hilo sikio ndo linakufanya mpaka unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, akusema wa idha basiru au aqilu, sami'u, wakisikia yaliyoteremshwa kwa mtume, husema tara ayunahum tafidu min ad-dam, huona macho yao mpaka yanatoa machozi, liannahum sami'u ma unzila ila rasul, wamesikia. Baada ya kusikia wameona na wamefahamu. Tusikie zaidi ili tupate kufahamu, kama alivyokuwa amekaa kitako mwanawe Luqman anasikia kutoka kwa baba yake Luqmanul Hikma, na wasia unaofuata ni ghali mno kama ulivyokuwa wasia wa mwanzo, lakini ni ghali kiasi gani? Njoni kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tukamilishe wasia wa Sayyiduna Luqmanul Hikma. Mwenyezi Mungu atujalie hukamaa, ansiyaa, atqiyaa, awliyaa, ulamaa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.